Binadamu anapozaliwa huwa kuna furaha sana. Wazazi hushangilia, hufurahia kupata mtoto, jamii pia hufurahia, hata pia ndugu. Lakini pale huyo huyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anapotoweka duniani, anapokata kauli, hakika huacha simanzi kwenye mioyo ya watu. Hivi ndivyo ilivyo kwa Adam Michael. Ameacha simanzi mioyoni mwa watu, ameacha simanzi kwa mke wake na hata kwa watoto. Adam, huu ni umati wa watu uliohudhuria katika safari yako ya mwisho, watu wakiwa na huzuni. Ama hakika inadhihirisha wewe ulikuwa ni mtu wa watu, umeishi na watu vizuri. Tazama upendo huu wa watu ambao wamefika kusindikiza katika safari yako ya mwisho. Hivi ndivyo ambavyo Adam Michael alivyoweza kuagwa na majirani, ndugu na jamaa hapo alipokuwa akiishi mahali pake.
Mungu ishie milele na milele, tunakushukuru tena kwa mapenzi yako matakatifu, maana umetukusanya wakati huu, wakati wa tukio kubwa la kumwaga mwenzetu. Mungu, tunakusihi na kukuomba upate kuwa pamoja na sisi. Tutangulie, tupe nguvu na uwezo wa kuweza kuyakabili haya yaliyoko mbele yetu. Mungu, uwe pamoja nasi, usituache. Nikushukuru na nisema asante katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Sasa wazee wangu walio na nafasi ya kukaa kaa, tupate historia ambayo nayo historia karibu some, ili Nzengo wajue kwamba marehemu amekufa kwa tatizo gani.
Bwana Yesu asifiwe. Historia fupi ya marehemu Adam Michael Baebe. Adam Michael Baebe alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1982 katika kijiji cha Igate, kata ya Nzera, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Adam Michael Baebe alianza elimu yake ya msingi mwaka 1991 katika shule ya msingi Igate na kuhitimu mwaka 1997. Adam Michael Baebe alimwamini Yesu Kristo mwaka 1995 na kubatizwa mwaka huo huo katika kanisa la AIC Igate. Adam Michael hakufanikiwa kuendelea na elimu ya sekondari, badala yake alijiingiza katika shughuli za ujasiriamali kama vile ufundi seremala pamoja na kujifunza uimbaji na mziki. Mnamo mwaka 2014 marehemu Adam alihamishia makazi kutoka Igate na kuja Geita kufanya shughuli za uimbaji na mziki na kujiunga na kikundi cha Kalangalala Town Choir alichotumika nacho miaka miwili kabla ya kuhamia Geita Vijana Kwaya. Mnamo mwaka 2017 aliajiriwa katika studio ya Edison na kufanya kazi kama producer na kupiga mziki. Ulipofika mwaka 2019, Adam alifungua studio yake mwenyewe iliyoitwa Genesis na kujiajiri mwenyewe na kufanya kazi nyingi na kurekodi kwaya na vikundi mbalimbali. Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 5 2020 majira saa 11 jioni, Adamu alipata ajali ya kuanguka na baskeli kwenye mtaro na kupelekea kuumia maeneo ya kichwani. Ajali hiyo ilitokea maeneo ya karibu na kanisa la AICT Kalangalala alipokuwa anatoka ofisini kwake kwenda kufanya maandalizi ya safari ya kwenda Bumbire Bukoba kufanya shooting. Alipelekwa hospitali kwa matibabu zaidi na ilipofika Jumatatu asubuhi hali yake ilibadilika ghafla na kuwa mbaya. Ilipofika saa 11 jioni, Adamu alifariki dunia akiwa kwenye maandalizi ya kupelekwa Bugando kufanyiwa kipimo cha CT scan. Marehemu ameacha mke mmoja na watoto wawili. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Hayo ndio mauti ya mwenzetu na mke wake ndio huyo hapa aliyeketi hapa viti vya mbele, huyu mwenye nani nyeupe. Naomba Mungu amsaidie tu kwenye kipindi hiki kigumu, kwa sababu wanadamu ndio safari zetu hizi, hatujui hata sisi tunaondokaje. Lakini mwenzetu tumesikia alianguka kwenye mtaro wa barabara, piga kichwa, matatizo yakatokea makubwa kwenye sehemu ya ubongo. Sasa kwa sababu tumesikia kuna matangazo. Aha, wananzengo mbaki sasa hapa. Tumaini mtakuwa naye. Asante, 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 asante.
Asante sana. Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante. Wababa, wababa, karibuni. Karibuni, karibuni. Asante, mnapita, asante. Karibuni wababa, mnapita, mnapita. Asante sana, asante sana. Asante sana. Watu wengine mlikuwa mumjui kijana, kwa picha utamjua. Asante, asante sana. Asante sana. Wamama mlioko huko piteni. Ndio tunakwenda sasa.
Gari ndo iko tu.
Twende, twende, twende.
Oya,
Asante sana. Haya, wanaokwenda sasa mkapande magari. Mnaokwenda mkapande magari. Wanaokwenda kapandeni magari. Pandeni magari, pandeni magari. Asante sana. Haya, bebeni sasa watumishi wa Mungu.
Chukua wengine kama wengine.